Ijumaa njema popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Tuandamane sasa hadi mwendo wa saa 2 usiku wa leo, tangazia taarifa mbalimbali. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
We really emphasize for the family is a lot of psychosocial support is required.
Pacha waliokuwa na utata kuhusu uhusiano wao wafanyiwa vipimo vya chembe-chembe za urithi mjini Nairobi katika hospitali binafsi. KEMRI ilijiondoa kwenye mchakato huo. Wakenya Wakristo waungana na wenzao duniani katika njia ya msalaba kuashiria mwanzo wa Pasaka.
Kuona ameshaanguka ndio na yeye akajipika akajiua.
Naibu OCS wa Likoni Joab Omondi ajiua kwa risasi baada ya kumuua mpenzi wake na mhudumu wa baa kutokana na mzozo wa kimapenzi. Na katika mizani ya wiki tunaangazia suala zima la utata wa utambulisho wa wasichana pacha ambao wamefanyiwa DNA. Karibu mtazamaji kwenye taarifa hizi. Naitwa Lofty Matambo. Kwenye tovuti tupate www.standardmedia.co.ke, kwenye mtandao ya kijamii ya Twitter zungumza nasi, tumia hashtag ya Dira ya Wiki @LoftyMatambo @KTNNews, tuzungumze wakati wa taarifa hizi. Utata wa uhusiano kati ya pacha watatu utatatuliwa baada ya wiki moja ijayo. Hii ni baada ya uchunguzi wa kisayansi wa kubaini chembechembe za urithi kwa wasichana Sharon Mathias, Melon Lutenyo pamoja na Mavis Imbaya kufanywa hivi leo katika hospitali binafsi hapa jijini Nairobi. Wasichana hao watatu waligonga vichwa vya habari hapa nchini kuhusu uwezekano wao wa kwamba walitenganishwa walipozaliwa katika hospitali ya Kakamega miaka 19 iliyopita. Kunradhi mtazamaji, uchunguzi huo wa DNA umefanywa katika hospitali ya Lancet iliyoko barabara ya Ngong. Hii ni baada ya wasichana hao kufanyiwa ushauri nasaha. Awali taasisi ya utafiti KEMRI ilikuwa imepanga kufanya uchunguzi huo, lakini ikajiondoa dakika za mwisho kwa kile walichokitaja kwamba ni kuwapa nafasi ama kuipa nafasi idara ya upelelezi DCI kufanya uchunguzi wake. Daktari Elizabeth Wala wa hospitali hiyo ya Lancet alizungumza na wanahabari baada ya uchunguzi huo wa DNA kufanywa.
We got to reach to the family, and today we met physically, where we discussed the challenges that they had. And one of the biggest need for them was to have closure. And closure in this case is to do with testing through DNA, so that they confirm parentage of the three girls. What we really emphasize for the family is a lot of psychosocial support is required before and after. They've received quite a lot before. And we've reached out to Lancet pathologists who have been kind enough to offer to do the test at a discounted rate. Our members and our friends will support in raising the cost of the testing.
Na mtazamaji, katika taarifa hizi tutakuwa na mama pamoja na mshauri nasaha wa wasichana hawa watatu Rosemary Onyango pamoja na Angelina Omina, na mshauri nasaha watakuwa studioni kuangalia hali ilivyo baada ya damu zao kuchukuliwa kufanyiwa uchunguzi huu wa chembe nasaba kwenye mizani ya wiki. Tukibadilisha gea katika tukio la ajabu, Naibu OCS wa Likoni amemuua kwa risasi mpenziwe wa kike na mhudumu wa baa kabla ya kujiua yeye mwenyewe kwa kujipiga risasi. Tukio hilo lililotokea jana usiku lilizua gumzo kubwa katika eneo hilo la Likoni. Mkuu wa polisi wa Likoni Benjamin Rotich amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba mdogo wake ambaye ni marehemu kwa sasa aliondoka kituoni jana saa 1:30 akiwa mchangamfu ajabu. Polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
Akatoa Pisto hapa, akapiga mbili za juu. Kuna kazini yangu mwingine askari akamuuliza, kwani uko na shida gani? Akaruhusiwa ndugu yake, akaruhusiwa kazini yangu bunduki moja, na yeye kwa sababu akaona bunduki imekuja akamtesha, akakwama. Lakini kukwama ndio maana ndio sababu sasa huyu dada yangu na yeye akamfuatisha akampiga ya kichwa, kuona ameshaanguka ndio na yeye akajipika akajiuaDira.
Accident accident ambao tunastahili kulia ni wale ambao wanastahili kutulinda tena ndio wanatuua. Tuko na uchungu zaidi kulingana na haya anatufanya dada wetu ambao alikuwa anajitahidi kusaidia watoto wao na mama zao, alafu mtu atoke mahali anatoka kuja kuua bure. Ninaomba katika hii serikali yetu, kama Achoki ndio anahusika na hii kaunti, tafadhali atoe hao maskari hapa, awapeleke hata Moyale, aende kuuana na mali sababu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitafutia, si hatukuja kuuliwa na maskari, tunakuja kujitafutia sisi, sio wa mali sababu.
Wakenya wamemiminika kwenye maeneo mbalimbali ya ibada kuadhimisha mwanzo wa sherehe za Pasaka. Nao viongozi wa kidini wakiwemo mkuu wa kanisa Katoliki Kardinali John Njue, mwenzake wa kanisa la Kianglikana Jackson Sapit, wakihubiri kuhusu umuhimu wa upendo miongoni mwa Wakristo, kutubu dhambi na vilevile kuwajali wasiojiweza wakiwemo watu wanaokabiliwa na baa la njaa nchini. Sherehe hizo za Pasaka zikiendelea ama ziliendeshwa pia katika maeneo mbalimbali nchini na makasisi mbalimbali, viongozi wa dini wakitoa wito huo huo wa kuwepo na utangamano baina ya Wakenya mbalimbali humu nchini.
Glory be to the Father, and to the Son, and
We have this situation in Kenya, and it seems it will be with us here for some time. Such a day is very important also within the Catholic Church, where we conscientize and remind the people of God to be charitable to the rest of those ones who are suffering.
As a Christian church, we have also failed in calling all us and our nation to repentance. We want to propose that this nation is ripe for a day of repentance and prayers, seeking God in earnest, as we read in Chronicles. When my people who are called by my name shall humble themselves, humble themselves, repent of their sins, and cry out to me and turn towards me, I will forgive their sin, heal their land, and make
Naam, kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris alishiriki chakula cha mchana na wakongwe katika eneo la Embakasi, ambapo aliomba serikali iwajumuishe wakongwe katika mradi wa nyumba ambazo serikali inanuia na kukusudia kuanza kujenga. Hata hivyo, amepinga vikali asilimia kubwa ambayo wafanyikazi wanafaa kutozwa ili kugharamia ujenzi huo wa makazi. Wakongwe hao walinufaika kwa vitu mbalimbali kama vile viti, blanketi pamoja na mahema kutoka kwa huyo Bi Passaris.
Salamia kabisa kabisa na ile picha ya Honorable Esther Passaris presenting the tent and everything to this group. Makofi tena.
So tumewaletea hii tent ina accommodate ni 100 seater tent hiyo mbili, na tukaleta na viti zake 200, na tukawaletea hizi viko ziko hapa washosho na ile chakula leo pia mama akasema shosho wapate chakula leo, sababu tumewatembelea tukule ninyi.
Kuwa ghali, watu wengi wanatembea, hata una pesa ya insurance, na ukiwa na insurance NHIF lazima ulipe. Sasa kuna kasoro nyingi ambayo inatendeka, na mimi nataka kumwambia rais, kuna PAYE ambao tunakatwa.
Afadhali wewe uanze uchukue kwa mwaka 2 hii ambayo iko, uwaambie wakupatie hiyo PAYE ambayo tunakatwa, wakupatie 3% kutoka hapo.
Na mtazamaji, wakati sherehe za Pasaka zikiendelea kunoga, jamii ya Wanyala imeanza rasmi sherehe zao za kusherekea utamaduni, mila na itikadi zao zinazofanyika huko Budalangi. Shughuli hiyo huwa inafanyika kila mwaka na huwa inavutia maelfu ya wageni, wanasiasa wakitumia fursa hiyo kuzungumzia changamoto zinazoikumba jamii hiyo ama jamii nyingi za magharibi. Sherehe hizo zilifanyika katika eneo la Budalangi na kuwavutia maelfu ya watu ili kuja kushuhudia itikadi adimu na zinazowafaa ama zinazofanyika katika jamii hiyo. Sherehe hizi hufanyika ili kupitisha mila kutoka kwa wazee hadi kwa vijana kama njia moja ya pekee ya kuzuia kupotea kwa utamaduni kwa jamii hii hadi kizazi kijacho.
Vipi, tunaelekea wapi na ni mambo gani inafaa kuwa njema. Tamasha ambayo imeweka pamoja mambo ya michezo ya mpira, mambo ya michezo ya kitamaduni na mambo ya watoto.
We would want to ask President Uhuru to slow down on the issue of raising the 1.5% levy for housing. The position is not clear. The houses which are going to be built, for example, are you going to have buildings being built in Budalangi? Are you going to have houses being built for people in Budalangi? And what are the implications of it? Has the community, for example, in Budalangi been consulted? The other issue that we want to tell the president to be very, very, very careful about, let him not be intimidated by the people who are fighting corruption in Kenya.
Ask the government that if they should fund the sports within the constituencies so that we occupy our youths not to go into these crimes that are unnecessary.
Mtazamaji, tuelekee sasa Kajiado ambapo vijana wameandamana wakilalamikia ukosefu wa ajira licha ya nafasi hizo kuwepo. Wanadai kwamba huwa zinawaendea wageni pekee. Vijana hao wanaitaka sasa serikali ya kaunti ya Kajiado kuwafikiria kwenye mipango yake ya ajira ikiwa kweli wana nia ya kuweza kukuza uchumi haswa miongoni mwa vijana kule Kajiado.
Ile mambo umeona tumeandika pale, hatuwezi toka kwa hii mlango kama haijafanyika. Kwa habari yenu kama serikali, tunataka nafasi, manake kuna Wamasai kutoka Samburu mpaka Kisongo, kama hawana skills ambayo inaweza fanya kazi kwa hii kampuni, tutakubali.
Na sisi Wamaasai tumesema lazima watu wetu waandikwe, lazima watu wetu wapate kazi, lazima tupate kazi ya supply hapa. Ndio tumekuja kwa hii kampuni leo kusema lazima tuandikwe kazi.
This is the issues we articulated. Tumeweka kwani Masai hawezi fanya kazi ya security mlisema? Tuna hata sisi tulisema namna hiyo. Tulisema kwani hawezi fanya human resource, hata Masai amesoma. Si ni kweli? Hizi ndio issues ambayo tumesema.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo nitakuwa nachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke, manake tayari wageni wangu wamefika studioni na tutakuwa tunalichambua swala zima hili baada ya uchunguzi wa chembe na saba kufanywa kwake Sharon, Melon na Mavis. Mama zao wako studioni, Rosemary Anyango, Angelina Omina, na tuko na mshauri nasaha Valentine Wairimu atakuwa anatujuza ni kwa nini kufikia sasa Sharon na Melon wamesemekana wasifike na kuzungumza na wanahabari, lakini hawa watakuwa wanazungumza kwa niaba yao. Kwa hivyo usiondoke, tutakuwa tunatatua hiki kizungumkuti, kivangaito, utata wa pacha hawa watatu. Usiende mbali, narejea muda si mrefu kwenye Dira ya Wiki.